Yaani kama hapo umeshamchoma sindano hapo, ni hatari zaidi. Unaweza kupoteza sasa hivi.
Uko sawa kweli wewe? Kwa mgonjwa anaumwa asichomwe sindano.
Please madam, mimi naomba niondoke naye. Please madam, nielewe tu. Naomba mimi huyu niondoke naye. Please nakuomba.
Mruhusuni aondoke naye. Kwani shida iko wapi?
Madam, nilifikiri ni msomi, unaweza ukafanya jambo katika hili. Unawezaje kumruhusu kijana mdogo amchukue mgonjwa aondoke naye hali ya kuwa yupo katika hali hii kweli?
Sasa nisikilizeni. Naomba mtoke nje.
Madam.
Nimesema toka nje.
Kijana, toka nje, muda hauturuhusu.
Tokeni nje basi.
Okay, madam, kwa sababu tushamzee dawa ya maumivu. Wanachukua vipimo tuendelee na kazi.
Mkaze. Beatrice. Madam. Pole utakuwa sawa. Beatrice. Jikaze. Jikaze utakuwa sawa.
Vipi?
Kasali kasharudi kutoka hospitali.
Hospitali?
Ndio.
Mbona sina taarifa ya Sahil kwenda hospitali? Amefuata nini?
Kaenda hospitali maana Beatrice kanywa juisi. Hiyo juisi imemletea matatizo. Sasa hiyo juisi hiyo hiyo ndio kanywa huyu MK.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani ukute kitu kimekaa uchukue utumie kweli?
MK tumbo alikumi.
Mimba tumbo aliniumi.
Tatizo kazidi uloo huyu.
Sikieni. Kama mnasema Sahil ameelekea hospitali, ni heri tumfuate kuliko tukimsubiri.
Jamani, uko hospitali na kufanya nini? Mimi mbona nipo vizuri siumwi. Acheni woga.
Acha ubishi.
Twende huko.
Yule binti ana hali mbaya sana. Yaani kwa namna nilivyomuona, sidhani kama anaweza kusurvive hata lisali moja. Yaani anaumwa, analia, anapiga makelele, mimi mpaka nimeogopa ujue. Mimi hapa sasa hivi nikipata taarifa kwamba amefariki, siwezi kushangaa.
Siwezi kushangaa kabisa, anaumwa sana Sahil. Emfanya namna yote ile tumsaidie.
Sasa nawezaje kumsaidia wakati mimi sitakiwi kuwepo pale? Mimi naitambua hilo Madam Keke, natambua vizuri sana. Ndio maana nimejaribu kutoka shule haraka sana ili kuwahi pale hospitali. Na lengo langu yule asichomwe sindano wala kupewa dawa yoyote ile. Tatizo lake yule sio la kihospitali. Bahati mbaya nimechelewa, ameshachomwa hiyo sindano, lakini pia nafukuzwa pale. Sasa nitawezaje kubishana na Madam Sapna? Nawezaje? Siwezi pia kubishana na daktari kwa sababu ile ni eneo lake yeye la kazi. Nashindwa, sijui nafanyaje ili niweze kumsaidia. Nashindwa ingawa natambua maumivu ambayo yeye anapitia pale alipo. Ile sindano ni hatari mno ambayo imechomwa. Yaani ni tukio la hatari mno, tunaweza kumpoteza muda wowote yani.
Kwa muda huu hupaswi kumsikiliza daktari wala yule madam, kwa sababu tunakwenda kumpoteza yule mtoto wa watu. Sisi tutafanya nini au tutajibu nini Sahil? Mfanye basi hata kwa msaada sisi walimu, maana hili ni tatizo letu sote.
Anaweza kuwa ana karatasi. Karatasi iwe plain. Madam, jaribu kutumia hii njia tuone, huenda Mungu akamsaidia. Hii ni alama ya nyota. Ni kama nyota inavyoangaza usiku wa giza totoro. Alichofanyia chochote kile kinachomfanya apitie maumivu makali kitaenda kuangazwa na kitaondokana na yeye kabisa. Sawa. Tuombe Mungu, huenda akamsaidia kupitia hiki ambacho mimi nimemfanyia hapa sasa hivi. Sina njia nyingine yoyote ya kumsaidia tofauti na hii. Kwa sababu yeye anaumwa na tumbo, naomba hii karatasi ukaigusia kwenye kile kitovu chake. Upande ambao nimechora nyota ndio uguse kile kitovu. Sawa. Utamwekea hapo kwa sekunde kadhaa, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata nafuu kabisa na Mungu atamsaidia. Sina njia nyingine yoyote kumsaidia zaidi ya hii.
Asante sana.
Tujitahidi kuwa makini sana. Dunia ina siri nyingi sana, na kila mmoja hapo ulimwenguni ana dhamira yake anayoiona yeye inafaa, na kuna watu mioyo yao haina huruma kwa wengine, kama vile analia, anateseka pale. Kuna mtu mwingine kwake yeye ndio furaha hiyo, na hao ndio wanadamu wako hivyo. Okay.
Pole, jikaze.
Madam, samahani. Naomba nina maelekezo naye. Maelekezo gani? Naomba nipe nafasi naye kidogo. Vita, hebu tulie, relax kidogo, relax kidogo. Relax.
Kulikoni? Imekuwaje?
Kuna hii karatasi hapa alinipatia yule kijana aliyekuja, yule Sahil. Aliniambia nije tu nimwekee hapa kitovuni. Alafu atakuwa sawa ndio. Kama hivi naona
Inawezekana je nipatie hiyo karatasi?
Alafu pia aliomba niondoke naye.
Mwazi. Unasemaje kuhusu hilo?
Sawa, aondoke naye tu. Nahisi anaweza kawa vizuri zaidi. Anaweza kumsaidia.
Sisikii maumivu tena.
Kabisa?
Yeah.
Okay.
Basi sawa. Tukusaidie basi.
Naweza nikanyanyuka mwenyewe.
Sawa. Twende basi.
Asante.
Mganga Mungu acha wadui, ndiyo pekee utoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola lo lo lo, ola la la, aya, lo lo lo, ola la la la, lo lo lo, ola la la, lo lo lo, ola la la la.
Samahani, haikuwa kweli kwamba tunahitajika kuondoka na Beatrice kwenda kwa Sahili. Hapana, ila ile ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kumtoa pale hospitali kulingana na tatizo alilonalo, kwa sababu tatizo alilonalo yeye halihitaji huduma ya kihospitali. Najua kweli sisi kama wasomi huwa hatuamini kuhusu ushirikina, lakini haya mambo kiukweli yapo, sio kitu cha siri kabisa, kwa sababu huyu mtoto tungesema tu tumwache hata lisali moja asingeweza kusurvive. Ndio maana pale nikashindwa mimi kustahimili, nikaondoka. Nilipoondoka Sahili akanipatia kile karatasi, nikaja nikamwekea kitovuni, ndo akawa sawa mpaka sasa unavyomuona. Kwa hiyo kwa hilo samahani sana, kwa sababu tulikuficha, ila ni kulingana na ile hali ya hospitali tu.
Sawa. Tuondokeni. Mbona mnakimbia ovyo? Kuna tatizo gani?
Samahani madam, Kasahili yuko?
Sahili ameshaondoka na huenda mpaka sasa yupo shule.
Kuna tatizo gani?
Juisi aliyokunywa huyu na huyu ameikuta amekunywa.
Hivi watoto wengine nyie mkoje? Eh? Unakuta mtu kaweka kitu chake mezani sijui wapi, wewe unachukua tu unakunywa. Je, kama kaweka sumu? Mtakuja kunywa mikojo bure. Hebu nendeni msaidie. Saidi na Isa atakuwa huko darasani.
Lakini madam, mimi nipo fresh, siumwi.
Huumwi nini? Hebu nendeni wakusaidie huko. Ah, hebu mpelekeni. Sio wanafunzi wengine wakoje?
Kasahili, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Juisi aliyokunywa Beatrice, MK ameikuta amechukua amekunywa.
Haujawahi kubadilika wewe. Mara nyingi sana tunazungumza kuhusu wewe lakini huwezi kuelewa. Unajua ukishindwa kutumia akili yako kujilinda wewe mwenyewe, hakuna atakayeweza kukulinda hata kidogo. Una bahati tu kwa sababu aliweka kitu kibaya kwenye ile juice, alimnuia Beatrice moja kwa moja. Tofauti na hapo, leo ungejifunza na ungeelewa nini maana ya kusikia watu wakizungumza.
Wewe vipi? MK.
Tumbo.
Kasahili. Pole MK.
Kasahili msaidie. Mimi siwezi kuumwa kiajabu ajabu, nyinyi mnanichukuliaje? Mimi nipo strong. Siumwi ovyo mimi, ni miaga kwetu.
Yaani wewe hujawahi kuwa serious. Hivi sisi watoto hapo tunatuchukulia kama watoto wadogo, si ndio?
Yaani utusumbue, utuhangaishe, afu sasa hivi unaleta tena jokes zako. Acha bwana mambo yako haya. Hivi
Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, acha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui.
Sahili. Sahili.
Sahil, unaitwa. We Sahil we. Sakipombogo anakuita.
Njoo Zanura. Huyo anayeniita sio saa Kipombogo. Ulishawahi kupita sehemu ukasikia sauti inayokuita na anayekuita humuoni?
Ndiyo, imeshawahi kutokea. Labda unapita sehemu unasikia Zanura lakini mtu humuoni.
Labda kwenye miti mikubwa hivi.
Ndio mfano wa hiyo sauti. Utofauti wake tu kwamba sauti hii anaiita tunamuona, na kama nitadiriki kuiitikia tu hiyo sauti inayoniita hapa sasa hivi, nitapata na matatizo makubwa sana. Tuondoke, tuondoke, usitike.
Nina shida ya kule ofisini kwako. Kuna kitu nataka nikachukue.
Hebu toka, ondoka. Toka.
Mkuu.
You bastard. Safina. Safina mwanangu.
Shikamoo sana.
Marhaba. Safina, wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Unampenda kaka yako Sahili?
Ndio.
Basi utakapofika nyumbani muite jina lake. Sawa? Usimwite kaka Sahili, muite jina lake. Muite Sahili. Unampenda eh? Na huo ndio upendo. Wewe mwanafunzi mzuri, unaonekana una hekima, una busara. Na utafika mbali sana wewe. Sawa eh? Kaa kimya mpaka uhakikishe umefika nyumbani. Sawa? Ukishafika nyumbani wewe ita Sahili, atakuitika kakaako. Sawa eh? Haya, nenda mwanangu. Usigeuke nyuma, sawa eh?
Sahili. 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 We Sahili. Sahili. Huyu mtoto kastukia ishu nini?
Hapana bwana, atakuwa hajajua chochote.
Ah, wewe umjui huyu wewe. Mimi ndo naomjua. Sijui unaelewa. Mtoto mjanja huyu. Mjanja huyu mtoto. Ah, hey. Tuondoke. We Safina. Safina ujambo? We Safina we. Ah, hata huyu tunajua kakake yule mjanja. Haya huyu naye ilizamwama kabisa ile. Lakini subiri. Dawa yake ipo jikoni. Halo.
Halo Boga.
Mwenzangu Pombogo makubwa leo. Nimekutana na Sahili hapa. Namuita hakunitika. Achana na Sahili, hata dadake naye namuita naye nakwambia huyu kaondoka kama kakake. Nashangaa hapa mimi.
Sasa nisikilize. Acha kuwa na papalapupa. Hii kazi inaendea mwisho. Nyinyi mnasema hajaitika, hata mimi pia nilimuita hakuitika vile vile. Lakini nimekutana na dada yake hapa. Nimempa kauli yangu. Moja kwa moja ataenda kumuita kaka yake Sahili. Huyo hajawaitikia kwa sababu hapa mimi nilimwambia usiongee na mtu yoyote njiani.
Safi. Wewe ndo maana nakupendaga wewe. Ushindwi na kitu. Ah. Basi sawa. Tutakutana baadaye.
Sawa.
Kuna nini tena? Wisha. Aka. Tuondoke.
Kweli.
Ah, tuondoke bwana wewe. Ah.
Baba huyu.
Oh, shangazi.
Za shule.
Salama, shikamoo.
Marahaba za shule.
Safi, unatoka?
Natoka kidogo.
Sahil. Sahil.
Dadako si anakuita? Ina maana humsikii? Unamaanisha nini kunyamaza kimya? Eh? Yaani dadako anakuita umemnyamazia kimya kama haupo. Wewe mbona unakuwa hivyo? Eh? Mimi nishawahi kukubagua wewe? Hata siku moja. Nikimnunulia huyo kitu lazima na wewe nikununulie. Nikimnunulia nguo lazima nikununulie. Kwa nini unambagua dada yako? Tena mbele ya macho yangu nikiwa hai. Je, nikiwa nimekufa? Utaweza kumlea dada yako wewe? Eh? Yuko huyo huyo mmoja. Hana dada, hana kaka, hana mdogo. Kakake ndo wewe. Leo hii Safina anakuita unamnyamazia kimya. Sahili. Unamaanisha nini? Eh? Unambagua mwanangu nikiwa hai. Je, nikifa utaweza kumlea huyo?
Shangazi, huyu ananiita hapo sio Safina.
Sio Safina? Unamaanisha nini?
Ni sauti yake tu imetumika vibaya. Kuna watu wameitumia. Tangu tulee sisi mpaka tunafika umri huu, ulishawahi kusikia hata siku moja akiniita mimi Sahil na pasi na kuniita kaka Sahil?
Hata siku moja.
Huyo sio yeye, amepumbazwa. Ngoja nikuoneshe kitu.
Kaka Sahil,
Huyo ndio Safina sasa. Umekutana nani hapo njiani kabla ya kufika hapa?
nilikutana na Saa Kipomboko.
Kuna kitu amekufanyia wewe, akawa anaitumia sauti yako, na kama ningethubutu kuitika tu hapa, ningepata na matatizo makubwa sana. Hao ndio watu, shangazi.
Hayajaisha.
Mimi nikubali kuilea hiyo mimba, lakini tafadhali naomba usinisumbue. Unajua mimi ni mwalimu, napaswa nipate muda mwingi sana kwa ajili ya kufundisha. Sasa ukinifuatafuata kila muda, yani sijui itatokea kitu gani. Lakini hata wewe pia unapaswa kupata muda ili usome, kwa sababu ndiyo malengo na nia ya wewe kuwepo hapa shuleni. Naomba nikupatie hii pesa, itakidhi baadhi ya mahitaji yako.
Mimi sina shida na hizo pesa zako. Na shida na wewe, ndio maana nakufuata kila unapoelekea. Na kama ningekuwa na shida na hizo pesa, kwa uzuri wangu tu unatosha, maana kuna vijana wengi wenye pesa zao wanaweza kanipa pesa zaidi ya hiyo unaonipa wewe sasa hivi.
Karisma, najua wapo watu wengi ambao wanaweza kukupatia hiyo pesa, lakini mimi nikwambie tu, hii pesa sijakupa kwa sababu nakuhonga. Nakupa hii pesa ili kuweza kukidhi mahitaji yako ambayo utayahitaji. Najua hali yako uliokuwa nayo kwa sasa, unaweza kuwa unatamani vitu vingi sana. Sasa sijui unawaza nini kuhusu mimi, lakini nakuomba usinisumbue Karisma, nakuomba sana sana, umenielewa eh? Usijaribu tena kufanya hivyo ambavyo unafanya. Unafanya nini hapo?
We MK, sasa mimi uko umeleta kufanya nini?
Tulia, kuna data muhimu nimekuja kuzifuata.
Ebwe, ongozana na wenzio.
Siendi na mtu.
Hebu ondokeni hapo.
Aya.
MK,
Naam. Nije saa?
Sijakuita, ondoka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unataka kunitengenezea mazingira magumu, si ndio? Hivi unavyong'ang'ania tuwepo kila sehemu, watu wakija kugundua kwamba una mimba yangu, unataka kunitengenezea mimi mazingira mabaya, niende jela. Unawezaje kumlea huyo mtoto? Au unafikiri ni rahisi wewe kumlea mtoto ukiwa baba yake hayupo, si ndio? Naomba nisikilize. Kuna vitu vingine kama uvifahamu, naomba punguza utoto. Huyu anaonekana ana akili za kitoto. Nisipokuwa naye makini huyu anaweza kunipeleka jela. Sasa napaswa nijiepushe naye kwa kipindi hichi.
Mke wa Dr. Kodi anakuja. Kuna mzigo nimemwagiza alete. Akileta huo mzigo, nadhani kafara lake litatimia.
Oh.
Nimepata nguo yake na ameivaa jana tu, wala sijaifua.
Shika na mkono wa kushoto. Sawa. Nadhani tunaenda kufanikiwa sasa. Kamata hii. Siku zote wachawi waga wanatumia mbigili ili kutengeneza uchawi wa kichomi. Mimi natumia sindano kutengeneza uchawi wa kichomi. Hii ni kisasa zaidi. Kamata hii sindano. Shika na mkono wa kushoto. Hiyo sindano uhakikishe umechukua nguo, umekata kipande chake kidogo cha nguo katika kwapa. Alafu chukua kile kipande cha nguo, choma na hiyo sindano. Kisha nenda kachome kwenye mgomba. Wakati unachoma kwenye mgomba, unanuiza vitu unavyovitaka, unaongea vitu unavyovihitaji. Sawa?
Sawa mkuu.
Siku zote ndizi hailiwi mpaka mgomba ukatwe. Atakapothubutu kwenda kuukata huo mgomba ili ale hiyo ndizi, basi ndo atakuwa ameyakata maisha yake. Nataka hilo jambo kalifanye leo. Leo ni siku ya Jumanne, siku ya Zohari. Shari zote zinafanyika leo, mabaya yote yanafanyika leo. Hakikisha umeifanya adhuhuri kabla haijafika alasiri, maana mabaya yote huwa yanatimia leo siku ya Jumanne. Umenielewa? Mama Doris, mimi naenda kumfuatilia yule kijana Sahili. Leo nina kazi ya ziada. Leo siku ya Zohari nadhani nyota yake imefifia. Nitafanya kazi ya kumuita mpaka aitike. Akiitika tu tutakuwa tumefanikiwa kwa 100%. Ila na wewe jiandae.
Tunamhitaji mwanao Iris.
Toa shaka, hilo limeisha.
Nendeni. Leo ni siku ya Jumanne Sahili. Ni siku ya Zohari. Shari kwa shari. Leo ni siku ya ubaya. Nakuja Sahili.
Mgomba mgomba, kazi yako kubeba ni ndizi, na ndizi hailiwi mpaka wewe mgomba ukatwe. Na ukishakatwa najua huwezi kuchipua tena. Nanuia hii nguo, akija kukata huu mgomba ndio amekata maisha yake. Na nataka upate kichomi maisha yako yote. Na kitu kingine, hata aende wapi, aende mashariki, magharibi, popote pale, kwa mganga yoyote yule, asije kujua chochote kinachoendelea. Na nimekuja katika mgomba na kipande hichi cha kichanguo nilichochomeka katika sindano, ndio namfunga kila kitu, kuanzia akili hadi mawazo yake.
Mke wangu.
Alo mwangu.
Naelekea kazini lakini kuna kichomi kimenishika. Hii kitu kama sindano imeingia hivi.
Kichomi?
Hii ni mbavu za kulia hapa zimenibana kweli kweli.
Pole sana mume wangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Bado naendelea na safari. Sijali nitarudi.
Basi pole sana.
Okay.
Basi sawa, baadaye.
Naam.
Kamari